Na benchi la ufundi la klabu na Yanga anayeona wakiwasili hapa. Privadinho,
Mkuu wa kitengo cha maudhui ya mtandaoni anaitwa Priva Abiudi Shawe, na yeye akiwasili katika uwanja huu wa ndege.
maudhui Privadia, Privadinho baada ya kufanya vizuri sasa wanarudi kupata kibreak kidogo. So unajua Idi ilikuwa siku ya jana, kwa lazima leo waweze kupata break kidogo na familia, alafu then wakijiandaa kwa ajili ya mechi yao ya kwenda kule Mwanza dhidi ya Singida Big Stars. Nadhani hapo yupo anamsubiria mtu, watu akiendelea kushuka taratibu. Yes. Moja, yes, benchi la ufundi la klabu ya Yanga hilo wakiendelea kushuka hapa, lakini pia na baadhi pia viongozi kama unavyomuona Khalid Aucho. Khalid Aucho amewasili hapa naye pia. Skudu Makudubela, Okra Magic,
Akiwa na Kudu Manoka
Okra Magic akiwa na story kidogo mbili tatu, kibreki fulani kikosi cha Young Africans. Skudu Makudubela ambaye ni muda sasa peupeu sana nafasi kwenye kikosi cha Yanga, lakini pasipo shaka mambo atakuwa mazuri kabisa. Okra Magic ambao kimsingi amekuwa na wakati mzuri zaidi kwenye kikosi cha Yanga tangia ametoka Simba, alikuwa na majeraha mazito, lakini this time kila kitu kimekaa sawa sawa. Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga kutoka kitengo cha digital, naye pia amewasili, lakini AZIZI Ki inaonekana anachechemea kidogo, inaonekana kuna jambo ambalo haliko sawa kidogo. Safari ya kutoka zao Dodoma na kufika hapa Dar es Salaam. Meneja kikosi cha Yanga Walter Hassan naye tayari amewasili hapa Dar es Salaam. Pia kwa mujibu wa Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, anasema kwamba atakuwa break kidogo kwa ajili ya kupumzika, lakini pia wamechoka sana, so wanatarajia kuwa na mabreak kidogo, afu then wataelekea kule Mwanza. Kimsingi Yanga wamekuwa na mafanikio makubwa sana msimu huu, pointi zao 52 kwenye nafasi ya kwanza ya ligi kuu ya Tanzania bara, kama ambavyo unaona pale kidogo akipiga piga story kidogo na kufanya vitu vingine kwa ajili ya wanaonekana kuchoka sana, lakini pia tumeona AZIZI Ki kama akichechemea, lakini kwa mujibu wa taarifa ya afisa habari Ali Kamwe anakwambia ni injury kidogo tu, kila kitu kitakaa sawa kabisa kabisa kabisa. Sisi endelea kukaa na Mavala TV. Of course leo ni Idi mbili, so hakuna rapture nyingi sana za vitu vingi sana hasa kwenye ligi. Of course actually ligi weekend hii tutashuhudia mnyama atakuwepo kiwanjani, lakini pia wananchi watakuwepo kiwanjani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaendelea pale walipoishia. Na mechi yao ya mwisho kabisa ambayo alifungwa na Azam FC katika uwanja Benjamin Mkapa, huenda hiyo mechi ambayo itakuwa ni mechi ya kulipiza kisasi kwa Singida Big Stars au Singida Fountain Gate, ambao mchezo utapigwa katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Vitu vingine, endelea kukaa na sisi kwa ajili ya kupata update zote kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukupe break kidogo kwa sababu leo pia ni Idi mbili, kila kitu kikaa mswano mswano, mambo yaendelee vizuri. Weza kupata nafasi kidogo.
Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, hali ya timu inaendelea vizuri na tunafurahi sisi kama viongozi, tunafurahi kama wanachama wa Yanga kuona wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye injury wanaanza kurejea kwenye timu mdogo mdogo. Ni jambo zuri na nipongeze sana benchi la ufundi, wana protect sana afya za wachezaji, ndio maana unaona Hawakuwa wamewalazimisha wawahi mapema. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo wanapona, wanaingia kwenye timu na ambao walikuwa wanacheza kwenye nafasi zao wanafanya vizuri, basi ni jambo la kupongeza sana, alhamdulillah.
Sasa wakati tunatoka hapa tunaona Aziz Ki kama anachechemea kidogo.
Ni minor injury tu ya kawaida ya kimchezo. Mechi ilikuwa tough sana, eh. Nyote mashahidi, mechi ilikuwa tough. Dodoma walikuwa wanacheza kwa tough sana, lakini yuko fresh, kasema tutakuwa naye kwenye safari ya kwenda Mwanza inshallah.
Sawa, mnaenda kwenye mechi ya ligi kuu. Mara ya mwisho ambao mechi yenu ilikuwa na Azam FC. Mnatarajia nini kwenda kucheza na Singida Big Stars?
Singida bwana ni timu nzuri na ina mwalimu mzoefu sana wa ligi. Kwa hiyo tunajua mechi itakuwa ngumu, tutapata ushindani, lakini sasa hii focus yetu ni kwenda kutetea uchampioni wetu wa ligi. Kwa hiyo tutapambana hadi mwisho, tunapata matokeo mazuri, tushinde mechi zinazofuatia, tuweze kupata uchampioni wa ligi kwa mara nyingine inshallah.
Sawa, najua umechoka sana.
Sana sana.
Uko tight. Nataka nikuwa
Tumeamka alfajiri kule mwanangu wewe.
saa ngapi? Si sasa si furaha za ushindi mngekuwa mna nini?
Tumeamka saa 11 kule. Ah, hapana. Mimi ni binadamu sio mashine kaka, kuchoka kupo.
Umeshazoea.
Hapa na usingizi yani hatari.
Sawa, ratiba yenu ipoje sasa? Tumalizie basi.
Tumefika leo, player wanakwenda kupumzika. Kesho inshallah tutakuwa na safari ya kuelekea Mwanza. Kuna ratiba inapangwa, tutaiweka sawa. Kuna advance ambao nafikiri itatangulia asubuhi na kuna wengine ambao wataondoka usiku inshallah. Tunaweza katangulia viongozi asubuhi na jioni wakaondoka wachezaji.
Ali, unajisikiaje kuona timu ambayo unaisemea, unaipambania na inafanya vizuri? Wewe kama msemaji ambaye
La, mshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yote hayo ni matunda ya mipango mizuri ambayo uongozi wetu uko nao, matunda ya benchi la ufundi na wachezaji, lakini pia support kubwa mashabiki ambao tuko nao kuhakikisha wana support team tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hatujafanikiwa bado pia msimu huu. Tuweke jitihada wananchi, tuendelee kuisupport timu yetu na inshallah mwisho wa msimu ndio furaha kubwa itakuja. Asanteni.
Sawa, kapumzike. Mwamba mwenyewe kabisa Mudathir Yahya ameshuka muda, shuka hapa kidogo. Toka Dodoma safari yake metua then yes, Lomalisa, David Lomalisa akishuka hapa, lakini pia Mkude kama ambavyo unamwona wakishuka hapa akitokea Dodoma kwenye mechi ya CRDB Federation Cup. Wamekuja kupiga break zao kidogo, hawana stress nini, wanapiga zao kidogo stories za hapa na pale. Break kidogo afu then wataendelea kule of course Mwanza kwenye mechi za ligi kuu ya Tanzania bara. CEO wa klabu ya Yanga Andrew Martinez naye safarini baada ya kutoka kule Dodoma kwenye mchezo wa CRDB Federation Cup na wasili hapa. Hi. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini akiwa pia na Max Nzengeli wakitokea Dodoma kwenye mchezo wao wa CRDB Federation Cup, ndo wanawasili hapa jijini Dar es Salaam kwa break kidogo, afu then wataelekea kule Mwanza kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kikosi cha Yanga wakitokea Dodoma ndio wanawasili hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kumaliza mchezo wao muhimu kabisa. Didi Diarra, goalkeeper namba 1 klabu ya Yanga, naye tayari ameshawasili kwa ajili ya kuja kupiga zake Idi. Maisha mazuri kidogo, kila kitu kimeenda vizuri kabisa. Amekuwa na wakati mzuri, performance nzuri, na siku ya jana aliweza kutoka na clean sheet.